That easy.
Na mara nyingi siku zote wanasemaga kitu kinachofanywa kwa kama ni kipaji, basi kipato huwa kinakuja mbele huko, si ndio eh? Ila ukitanguliza yani ukishatanguliza tu fedha, all in all unaweza ukatoa nyimbo leo, kesho ukasema mziki haukulipi.
Kweli.
Au unasemaje Shiva? Mimi ninavyojuaga mziki ni kipaji.
Mimi namuelewa Azza Boy. Ana kipaji sawa, lakini kipaji kinataka hela ili kipaji kionekane.
Baada ya kipaji,
Yeah.
lakini baada ya kipaji ndo
Hiyo kukulipa sasa baadaye. Lakini ili kipaji kionekane pia kuna kinahitaji hela. Ukienda studio si unatoa hela?
Natoa studio, video, hata kufanya distribution natoa hela pia.
Video unatoa hela. Ehe.
Vitu vingi, yani vitu vingi.
Bado mtaani ambapo anakaa.
Bado promotion zile fungapi fungapi na mtano unachukuliwa sana.
Ehe.
Hapo bado hujaanza kulipwa. Kwa hiyo lazima uwe mgumu kwa vyovyote vile.
Okay, Azza Boy una management?
Hapana.
Hauna management.
Sina management mimi.
Unajimanage mwenyewe.
Yeah.
Mziki ni mgumu kiasi gani kwa upande wako kama kila kitu unafanya mwenyewe?
Bado sijafanya in deep kabisa nikajua ugumu wake, sababu activities nyingi sana sijazifanya. Sijaenda kushoot video mbali huko, sijafanya video na ma vixen wakubwa nione how it's difficult.
Okay.
But kwa kiasi nilivyofanya, of course ugumu upo. Ugumu upo, ndio maana unakuta sometime tuna take time kidogo kutoa kazi. Unaweza kutoa kazi leo ukakaa miezi miwili mitatu unajitafuta. But ungekuwa na management, unajua kazi back to back, unatoa video, yani kunakuwa na activities nyingi sana. Kwa hiyo ugumu upo of course, lakini tunapambana nao hivyo hivyo sababu ni kitu ambacho tunakipenda.
Azza Boy,
Na
Yes.
tumepiga story tu hizo chache kuhusu mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ina umuhimu sana kwa msanii eh?
sana. Of course na muhimu sana kule ndo unapata audience. Huwezi kusema tu wewe msanii una hutaki mtandao wa kijamii, ni ngumu. Maana ukiachana mtandao wa kijamii labda utataka watu ambao mnajuana tu face to face. Lakini kama unataka audience watu wakujue wewe wengi kuzidi wewe unaowajua, lazima tu uta focus na mtandao wa kijamii.
Okay. Ngoma ambayo umekuja nayo leo,
Yeah.
unaweza kutuelezea kidogo ni ngoma aina gani? Imewagusa wakina nani?
Kabla tujaisikiliza.
Nyimbo ambayo nimekuja nayo leo inaitwa Only One. And you know, mapenzi na ni Bongo Flava, you know. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nilikiwaza kabla. Ni nyimbo ya mapenzi, nyimbo ya mapenzi na inazungumzia watu ambao wanapendana na wanapeana promise nyingi kwamba ndo we are my only one, you know, hizo yani. Kwa hiyo
Umeifanyia wapi?
nimefanyia Super Record na Adi Beat.
Okay.
Yeah.
Una mpango wa kuifanyia video labda? Au tusubiri?
Yeah. Video ya plan ya video yupo, but
Tukuache kidogo. Bado kidogo.
nitakuwa yani ujue nitakuwa na jibu la actual, nishakuwa na budget, you know, video budget nini, lakini na wish nifanye video na lazima nitajitahidi nifanye video, but sina jibu la direct kwamba nitafanya video very soon, no.
Aha. La moja kwa moja.
Sikilizie kwanza.
Sawa, nikupe time ya kuitambulisha.
Haya. Uitambulishe ili ukitoka hapo useme bwana kumbe
Tuisikilize sasa.
Okay, ngoja niwawakilishe basi.
wawakilishe tukausikilize huo mdundo eh.
Okay. Mradi wangu unaitwa Only One. You are my sweet, you are my lover. Skin chocolate, you are my diva. You make me joy. Baby, come down, you are my number one.
Ngoja tukausikilize.
You take my mind, you're my wherever I go.
Ngoja tukausikilize.
I go.
Azza Boy, wimbo unaitwaje?
Chapa ya. Not Only One.
Only
As a boy, only one.
Bwana fine sana Aisha.
Minyama. Kwa nini minyama?
Yeah.
Ndio nilikuwa nasubiria hapo.
Sana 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 sana.
Kwa nini minyama? Kwa nini minyama?
I'm entrepreneurship. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ni mjasiriamali.
Asante.
Yes, mimi ni mfanyabiashara.
Zingatia hiyo.
Ni mfanyabiashara nyama za kuku.
Edi ingia, unatuchanganya. We ingia tu. Ehe.
Mimi ni mfanyabiashara nyama za kuku mama.
Aha.
Ya, nje na mziki.
Nje na muziki.
Kabla hujaniuliza swali najibu. Nje ya mziki mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Kabisa.
Ya, nauza nyama za kuku pande za Matema, kata ya Uhuru.
Okay.
Sha, hiyo imeisha.
Yes, yeah, ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Hiyo imeisha. Ina maana kumbe minyama imetokana na mitikasi zake nje ya music, si ndio? Hiyo imekaa vizuri.
Yes sir. Iko hivyo.
Kuna umuhimu sana wa msanii pia kujishughulisha eh? Licha unapokuwa unaimba afu unafanya na kazi, si ndio?
Sahihi sana.
Kwa nini?
Yeah.
Utunzi brandi.
No.
Hutaki kutunza brandi.
Uone itakuchafua.
No. Hapana. Sababu tunachozingatia ni maokoto. Yes, brand ni maokoto. Biashara ni maokoto.
Ni maokoto. Okay.
So tunazingatia maokoto.
Kuna wasanii wanaonaga yani mimi mashabiki wanikute pale na pambana na nyama za kuku nini na nukanuka shombo inakuwa so poa.
Wamefeli.
Wamefeli. Asante.
Mimi nimeipenda hiyo.
Okay. Umependa.
Wamefeli.
Wamefeli.
Yes.
Tuje kwenye kazi yako ya mziki.
Yes.
Umeanza muda gani?
Mimi mziki nimeanza tangu niko darasa la 3.
Darasa la 3.
Darasa la 3? Ulikuwa unaimba nini za darasa la 3? Au hii ndio a?
Okay. Nani aligundua kipaji chako?
Yes.
Nyumbani, wazazi au?
Waliogundua kipaji changu ni walimu wangu na wanafunzi wenzangu.
Asante.
Yes.
Walimu.
Walimu na wanafunzi wenzangu.
Okay.
Wewe unaimba.
Una kitu?
Yes, wewe una kitu.
Utafika mbali.
Yeah.
Sawa. So baada ya hapo kujiona kweli una kipaji, najua ulijiendeleza na vitu kaa hizo.
Yes.
Ngoma yako ya kwanza kuitoa ndio hii ambayo tunaisikia leo au?
Hapana. Hii sio ya kwanza.
Ehe.
Hii ngoma ni ya tatu.
Ya tatu. Ilikuwaje mwanzo? Mziki ni mgumu kama mwenzako wa Azzo Boy alivyosema. Is it Azzo Boy au Azzo Boy?
Azoboy.
Ni Azzo Boy.
Yeah.
Asante. Ni mziki ni mgumu kama Azzo Boy alivyosema.
Mziki ni mgumu sana.
Mgumu sana.
Sana.
Kwenye nini?
Yeah, mziki ni mgumu kutokana na vipato vyetu. Yeah, kwa sababu kiingia studio ni pesa.
Ukimwangalia jamaa yule baadaye utakuwa unauza sana kwenye social media.
Yes.
Asante.
Ukitaka kuingia studio ni pesa. Ukitaka kufanya video ni pesa.
Ndio.
So naangalia na familia zetu tulizotokea na maisha yetu tunayoishi mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo nakiri hilo kwamba mziki ni mgumu.
Ni mgumu.
Yeah, lazima ujitume.
Unaungana na Azzo Boy.
Naungana naye 100%.
Mziki umekurudishia chochote mpaka sasa hizi?
Sogelee mic hiyo. Ongea kwenye mic hiyo.
Mziki umenirudishia chochote.
Chochote?
Ndio.
Umepiga show nyingi sana.
Hapana. Kufahamiana na Sinju, kufahamiana na wewe umenirudishia.
Asante. Sababu pia ya kufika ile Olama ni huo mziki.
Mziki huo.
Asante.
Umenirudishia.
Ndio.
Special, yani zile official ngoma unazo ngapi?
Official ngoma ziko 3.
3.
Yeah.
Ya leo ina maana ni ya 3.
Ndio, ya 3.
Bwana, mimi natamani sana tukausikilize pia huu mdundo. Tumesikiliza wa Azzo Boy. Haya yote ni mazao ya kusini.
Ndio.
Na wao pia wameenjoy kufika eneo hili hapa kwa sababu huenda akawa kutegemea kwamba da hivyo kutokana na zile hivyo. Manyama, wimbo wako huu unaitwaje?
Kibosi.
Ngoja kwanza. Manyama, minyama.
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 Unaitwa Minyama.
Minyama.
Majina haya wasanii hivi.
Tuambie hiyo ngoma umeifanyia wapi?
Yes.
Tunakupa time sasa ya wewe kuongea na wasikilizaji wapokee huo mdundo.
Asante.
Ndio.
Nyimbo yangu hii inaitwa Minyama. Na hii nyimbo tumeimba watu wawili.
Asante.
So aje kundi.
Okay.
Ya rafiki yangu yuko Dar es Salaam ambaye tumeshaimba naye nyimbo. Kikazi. Yuko Dar es Salaam. Hii nyimbo tumeifanyia kwa Mr. T Touch.
Ala.
Ya Dar es Salaam.
Okay.
Nilitoka mimi hapa nikaenda Dar es Salaam baada ya kufanya connection na rafiki yangu.
Nani?
Rafiki yangu anaitwa Faba Mane.
Okay.
Ni Faba Mane.
Mpe maua yake. Asante. Aha.